Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 11 2022. Komodo Msingiri, leo ni siku ya tatu na hitimisho ya shamra shamra ya miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mtazamaji, tupo katika boti hizi maalum, boti ambazo zinafanya kazi kubwa ya kuweza kulinda mipaka yetu na kufanya kazi katika bahari hii. Mtazamaji, leo Komodo Msingiri ana azma ya kuonyesha Wazanzibari na Watanzania juu ya vifaa vya kisasa ambavyo serikali imempa kwa lengo la kuweza kuchunga usalama wa visiwa vya Zanzibar. Mtazamaji, nikiwa na jeshi hili la KMKM tukiwa katika bahari. Sasa moja kwa moja tuelekee katika eneo la Forodhani ili tukajionee mambo mbalimbali ambayo Komodo Msingiri ameandaa na akituonyesha namna gani hasa anawajibika katika kuweza kuilinda bahari yetu. Ama kweli mtazamaji, jeshi ni jeshi, na hiki hasa ndicho nimekishuhudia tukiwa katika bahari na tukiona weledi huu wa jeshi la KMKM wakati tukitoka katika makao makuu ya KM hadi katika eneo hili la Forodhani. Mtazamaji, karibu sasa hapa Komodo ametuandalia mambo mengi. Tutaona makachu, lakini tutaona namna gani uokozi unavyofanywa, lakini pia tutaona waogeleaji. Lakini jambo kubwa la kuvutia mtazamaji, hapa kuna chombo kitawaka moto kupitia vifaa vyake vya kisasa. Komodo Msingiri ambaye ofisi yake iko baharini atakwenda na kuuzima moto huo. Mengi utayaona. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, natarajia umeweza kujionea mengi na namna gani jeshi hili la KMKM huwa linalinda mipaka yetu na kuhakikisha visiwa vya Zanzibar vinaendelea kuwa salama. Kwa kweli umeweza kuona boti hizi zikifanya mbwembwe hapa za hapa na pale, lakini namna gani wakati wa kuokoa maisha ya watu, namna gani kikosi hiki kinavyopambana kuweza kuhakikisha wanatoa msaada mkubwa katika kuokoa maisha ya wahanga ambao wanapata mitihani baharini. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza Komodo Msingiri ambaye yeye ndiye mwenyeji wa shughuli hii na yeye hasa ndiye ameandaa shamra shamra hizi za miaka miwili ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi ambazo zimelenga kuonyesha mafanikio ya serikali ya awamu ya 8 zilianza tarehe 31 mwezi wa 10 2022 katika shamba la Matango Bahari KMKM Kibwengo na kuendelea tarehe 1 mwezi wa 11 2022 hospitali ya KMKM Kibweni kwa uzinduzi wa kambi ya matibabu ya macho kwa mashirikiano baina ya madaktari wa KMKM na madaktari bingwa kutoka nchini Ujerumani, na uzinduzi wa VVIP ward na uchangiaji wa damu salama, ambapo leo ni kilele chake hapa tulipo tarehe 2. Siku hii mheshimiwa, hatuwezi kuiacha ipite hivi hivi. Lazima tufanye kitu kuonesha kwamba ni siku ambayo kamanda mkuu wa idara maalum SMZ ndio siku aliyokabidhiwa visiwa hivi. Kwa hiyo na sisi tunaiheshimu na tunaizingatia kwa umakini mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha KMKM tunatambua dhamira njema ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuwaletea maendeleo wananchi. Kwa hivyo sherehe hizi pia zimelenga kuonyesha namna ambavyo tunaunga mkono juhudi na za serikali yetu. Maofisa na wapiganaji wa KMKM tupo mstari wa mbele kwenye kufanikisha malengo ya serikali sambamba na kuimarisha ulinzi, usalama wa bahari yetu kwa umahiri mkubwa.
Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza mgeni rasmi naibu waziri wa afya, naye baada ya kuona maonyesho haya ya kikosi hiki amejifunza nini na hasa anayazungumziaje?
Komodo Hassan Msingiri na wapiganaji wote mliofika hapa, kwa kweli kitendo hichi cha leo tarehe 2 mwezi wa 11 ulichokifanya Komodo Hassan Msingiri, Wengi hawajui, lakini mie mwanasiasa ninajua huu ni ubunifu. Ni ubunifu mzuri, ubunifu ambao umekuja kufanya kwa Kiingereza tunaita demonstration ya kuonesha jinsi gani rais aliahidi katika kuwaletea maendeleo wananchi, na leo umeona hapa, tumeona kuna michezo mbalimbali utaionesha, lakini mengine unayofanya katika idara yako ya KMKM kwamba lazima vikosi hivi viache kuwa vikosi tegemezi. Vikosi hivi lazima vizalishe mali kwa maendeleo yao kama kikosi, lakini kwa na maendeleo ya nchi na wananchi kwa jumla. Hilo ndilo agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi pale ulipoapishwa Ikulu na walipoapishwa wakuu wa vikosi wote. Lakini tunakushukuru sana Komodo Azzan Msingiri kwa kuwa mstari wa mbele katika kutekeleza maagizo yale. Mimi Hassan Hamis Hafidh, naibu waziri wa afya, nikilisema hili wengi wengine hawafurahi wasiojua, lakini nitarudia mpaka kiama kwamba uchumi wa buluu kutekeleza kwa vitendo umeanza wewe. Sasa kusherekea leo tarehe 2 tangu kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais ni haki yetu, ni haki yako, ni haki ya watu wote, kwa sababu maendeleo ya dhati ya dhahiri yote yamedhihirika hapa. Tunayaona nchi yetu kwa Kiingereza imeanza kuprosper katika kuleta maendeleo katika sekta zote. Mie ni naibu waziri wa afya, naona wizara ya afya hapa si mbali jinsi gani tutaona mwananchi wa Zanzibar atavoondokana na zile changamoto au kasoro katika sekta ya afya. Tuna mambo matatu katika sekta ya afya. La kwanza, tunataka kuhakikisha tunatumia pesa kidogo katika kuwaletea wananchi maendeleo, lakini huduma ya afya. Lakini mbili, kuhakikisha katika huduma ya afya mwananchi wa Zanzibar anapata huduma bora. Lakini la tatu, tunataka kuhakikisha tunafanya kazi in a smart way, very smart, less stress.
Hizi zilikuwa ni shamra shamra za takriban siku tatu ambazo zimeandaliwa na jeshi la KMKM chini ya Komodo Msingiri. Ni maadhimisho ya miaka miwili takribani ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Zilianza katika kambi ya Kibwengo na tuliona mambo mbalimbali, na Komodo aliweza kutuonyesha namna gani na jitihada zake juu ya ufugaji wa vitango bahari. Lakini jana, mtazamaji, tumeshuhudia wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja wakipata matibabu bure ya macho, lakini wengine wakichangia damu salama. Lakini jambo kubwa ambalo Komodo anajivunia ni kufungua huduma ya VVIP katika hospitali ya Kibweni. Leo mtazamaji, tulikuwepo hapa Forodhani, tumeburudika, tumeona vitu adimu na tumeweza kuona ukakamavu wa jeshi letu hasa likiwa baharini. Tumeona pia wazamiaji mbalimbali wakionyesha namna gani wanafanya uokozi na shughuli zao za kila siku. Lakini pia hatukuacha kuona saluti za namna yake mtazamaji, vikosi hivi vikitoa heshima kwa Komodo Msingiri na mgeni rasmi. Mtazamaji, natarajia umejifunza mengi, lakini umeona ukakamavu na umeona hasa uhalisia nani Komando Msingiri na nini hasa anakifanya baharini. Utakumbuka kwamba alituambia ofisi yake ni baharini na leo tumeshuhudia. Nikushukuru sana na endelea kuitazama Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.